Tangu kipindi hicho Sudani walianza kutumia bandari ya Dar es Salaam katika kusafirisha mizigo yao, lakini kwa sababu walikuwa wanajipanga hawakuwa wanatumia katika kiwango kikubwa. Serikali ya Sudani wana mzigo unaofikia tani 700,000 hadi tani 800,000 kwa mwaka. Mahusiano haya sasa, ugeni huu katika mambo mengine ambao wanakuja kuzungumza ni pamoja na kukutana na wizara yangu ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Watakagua bandari, lakini watakagua pamoja na reli. Lakini huu ni nini? Ni mwitikio wa mipango mizuri ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kama mnavyofahamu, tunakarabati bandari ya Dar es Salaam kwa kuiongezea uwezo. Tulipata fedha kwa mkopo nafuu kutoka Benki ya Dunia dola milioni 300. Mikataba tumesaini, ukarabati unaendelea, na hivi ninavyozungumza gati namba 1 limekamilika na limeanza kutumika. Limekamilika kwa kuliongezea uwezo, na ndiyo malengo ya kukarabati bandari ya Dar es Salaam. Tunakarabati magati 8 kwa kuongeza kina cha maji, lakini pia kuboresha hayo magati. Ukiongeza kina cha maji tutakwenda hadi kufikia mita 15. Maana yake ni nini? Meli ambazo zilikuwa zinakuja kwenye bandari ya Dar es Salaam zilikuwa na uwezo wa kubeba makontena 2000 mpaka 2800. Leo hii gati namba 1 ambayo limekamilika lina uwezo wa kuleta meli kubwa ambayo inabeba makontena 4000 mpaka 6000. Kwa hiyo hiyo ina maana kwamba tumeongeza capacity ya bandari yetu ya Dar es Salaam. Na yakishakamilika hayo magati 8, basi utaona ni jinsi gani ambavyo tutakuwa na meli nyingi zenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo bandari yetu imeongezewa uwezo kwa ahadi aliyoitoa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na kutokana na mahusiano mazuri ya wafadhili wakawa wametupatia hiyo fedha. Hatukuishia hapo. Mheshimiwa Rais alisema pia atakarabati reli ya kati. Benki ya Dunia hao hao wakatupatia dola milioni 300 zingine. Tumeshaingia mikataba, tunakarabati reli kutoka Dar es Salaam hadi Isaka, na mkataba huo utakamilika mwezi Juni mwakani 2020. Reli ile ilikuwa imesanifiwa treni iweze kwenda kwa spidi ya kilomita 75 kwa saa, lakini tulishuka tukawa tunakwenda kati ya kilomita 20 na 30 kwa saa. Baada ya ukarabati huo kukamilika, tutarudia kwenye spidi ile ile, lakini na uwezo wa kubeba mzigo pia utaongezeka. Kwa hatua hizi ambazo zimefanyika na hawa kama ndugu zetu wa Sudani ya Kusini wameona kwamba sasa kuna umuhimu sasa tuje tuzungumze ili sasa kuimarisha mahusiano, ili mzigo ikiwezekana wote wa Sudani upite bandari ya Dar es Salaam. Lakini nishukuru sana naye mkurugenzi wangu Kadogosa hapa amefanya kazi nzuri, ameboresha MV Umoja. MV Umoja, mzigo ukitoka bandari ya Dar es Salaam unakwenda moja kwa moja mpaka Mwanza. Pale Mwanza unaingia kwenye wagon feri yetu. Tunacho chombo pale kinabeba makonteina 20 kwa trip moja kupeleka Port Bell Uganda. Kama mnavyofahamu, Port Bell Uganda, ile reli ya kilomita 11 kutoka pale bandarini mpaka makao makuu ya nchi pale Kampala ilikuwa imeharibika. Mheshimiwa Rais alituelekeza kwamba hakikisheni kwamba hiyo reli inaboreshwa. Nishukuru sana mkurugenzi wangu Kadogosa, aliondoka na wataalamu wake wakaenda kuitembelea ile reli, wakakuta imeharibika sana. Walirudi huku wakaja wakakaa wakatengeneza estimate ya kuiboresha hiyo reli. Wametumia milioni 200 wakasaidiana na serikali ya Uganda. Hizo tumetoa sisi wa Tanzania kusaidiana na serikali ya Uganda, na vifaa vyote vilivyotumika vimetoka huku. Kwa hiyo tumeikarabati sasa hivi inafanya kazi. Ndiyo maana sasa mzigo unaweza ukatoka bandari ya Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Mwanza. Mwanza inapakiwa kwenye wagon ferry inakwenda mpaka Port Bell. Ikitoka Port Bell pale inaingia Kampala. Malengo yetu ni kuhakikisha sasa kwamba Sudani sasa njia iko wazi. Wanatoka bandari ya Dar es Salaam, Mwanza, wanakwenda Port Bell mpaka Kampala. Kutoka pale wanabeba mzigo kupeleka nchi ya Sudan Kusini.
We are landlocked, like Rwanda, like Burundi, like Uganda. However, we still think that we are not human locked. We are Only landlocked, but our communication, we still have the opportunity to access wherever we want to get to through African lands. With a landlocked country like South Sudan, it looks for the opportunities. We are like a rich poor country in the sense we have all the potential, the agricultural land, we have the oil, and all these other minerals. But once you have not brought them to surface and have not utilized them for the overall good of the people, you still can be considered as a poor person. South Sudan wants to move. And one first direction that it chose next to the neighbor ahead of you here is to come to you and share the opportunities of her making routing through your facilities here.